Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tumerudi tena kwa baraka za Mungu, kwa sababu hii siku ni baraka na wakati huu tunapozungumza hapa ni baraka. Tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Leo tuko hapa kuzungumza kuhusu roho ya kutotii, tukiangalia kwa mfano wa kitabu cha Sauli cha First Samuel chapter 15 verse 22, na tutasoma vile roho ya kutotii inaleta madhara katika maisha ya Mkristo. Wakati Mungu anakuambia usamehe, ukose kusamehe, madhara yake. Wakati Mungu anakuambia uue dhambi ziko ndani ya roho yako, anakuambia ukiue na usibakishe hata moja. Sema, Mungu Baba, naomba kila dhambi iko ndani ya roho yangu, iko kwa body, iko kwa soul, iko kwa spirit, iko kwa akili, iko kwa roho. Baba, naomba uiue yote. Unaua, unamaliza. Hapa tunasoma tukiwa na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Wakati Sauli aliappointiwa as a king, unajua Saul ni watu walimchagua, sio Mungu. Lakini kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alisema ni sawa. Aliambia Saul, Samuel, fanya vile hao watoto wanasema Waisraeli. Kama wanataka mfalme, wapatie Sauli. Na kweli Sauli alikuwa tall and handsome, na akakuja akamwagiwa mafuta. Na kumwagiwa mafuta kwa sababu alitoka ndani ya kuchaguliwa na watu, so yeye aliishi kupendeza wale watu. Yeye hakuwa anapendeza Mungu. That is the difference between him and a true king and a true servant of God. Saul aliishi kupenda sana kufurahisha wanadamu, na ndio maana akakosea Mungu. Heri ukosane na mtu upende kukaa vile Mungu anataka. Huyo mtu usitake kujua atasema nini. Mwambie, muonye, mwambie unajua Mungu anakataa hii. Unajua hivi ndio unaambiwa ukae na Mungu. Hivi kama wewe ni Mkristo unajua unafaa uvae hivi. Unajua kama wewe ni Mkristo, wewe ni mto, na msingi wa Kristo uko ndani ya hii ndoa, lazima ukae kama bibi wa kindoa kulingana na Sara vile alikuwa anakaa kwa ndoa yake. Inasemekana Sara ndo alikuwa mwanamke mnyenyekevu sana kwa ndoa. Lazima ukuwe mnyenyekevu. Kama wewe ni mtoto hapo unaangalia mzazi, unaona, unasikia roho inachafuka. Maandiko inasema nini kuhusu wazazi na watoto? Utii mzazi kwa sababu ni Mungu wako wa pili na amebeba baraka zako zote. Usipomtii bado zile baraka hazitakufikia bali utanunua laana. The same case ukikaa na Mungu. Lazima ukae naye na hekima. Acha tuone hii maandiko ya First Samuel chapter 15 verse 22. Samuel said, "Which does the Lord prefer? Obedience or offerings and sacrifices? It is better to obey him than to sacrifice the best sheep to him." He, unasema mimi hata mimi kanisani ni mimi naoshanga huko. Ni mimi napanga, ni mimi natoanga dhabihu za kununua mapasia, ni mimi nalipanga rent ya madhabahu. That doesn't matter. Kuna ile kitu Mungu anaangalianga. Do you align with the word of God? Imagine ndani yako imejaa chuki na mahasira na mauchungu na mawivu, alafu unasema hapa ati unatumikia Mungu. That is not worshiping God. True worshipper of God is obedience. Wakati unaokoka, kitu ya kwanza Mungu anatakanga ufanye is to obey him and to obey his commands. Wakati unatii neno lake na sheria zake, ndipo unainuliwa, unakuwa mfalme juu ya mapepo. Hauwezi kuwa mfalme juu ya mapepo alafu uniambie uko na Mungu. Mungu akulangi meza moja na shetani. Utaniambiaje umeokoka na bado unafuatwa na dhambi, umelemewa? Ni kumaanisha you have leaned in the side of darkness and still calling yourself with the word of God. You cannot, you cannot, you cannot. Darkness and light can never be together. They will never. Where light is, darkness disappear. If it doesn't disappear, you are the one entertaining it through disobedience. Lazima tutii Mungu. Wacha tusikie hapa. Rebellion against him is as bad as witchcraft. Wakati unakuwa rebellious kwa Mungu, we ni mchawi. Imagine tuepuke dhambi. Dhambi ndio funguo ya kufungua mlango wa uchawi, disobedience, rebellion, hatred. Ujue ukifungua kamlango kanatoshana hivi kadhambi, kanakuwa kakubwa. Do you know in this life everything is a seed?
Kila kitu kwa hii dunia ni mbegu, na utakuja kupanda hiyo mbegu, iwe ni mzuri iwe ni mbaya, itamea na wewe ndo utavuna. Na mavuno ikikuja, iwe ni matunda makali, uyakule kwa sababu ni wewe uliyapanda. Ukipanda vitu vizuri utavuna vitu vizuri, na hivyo ndivyo utakula vitu vitamu. You will enjoy the harvest of your labor. Ni vizuri tujue, are you there to harvest obedience? Umepanda mbegu ya obedience ama disobedience? Wacha tuone vile kuliendelea. Yes, Samuel alimuuliza, umetii vile uliambiwa? Akasema, hapana, sikutii. Yes, I have sinned. Naona alikubali makosa. Saul replied, I disobeyed the Lord's command and your instructions. I was afraid of my men and did what they wanted. Unaona, yeye ni mtu alikuwa anapenda kutii watu kuliko kutii Mungu. Imagine ukiwa umemwagiwa mafuta, unasema sasa washirika watasema nini? Mimi nikiwaambia waache dhambi, nikifanya hivi nitawaambia nini? Si nitakosa washirika hapa ndani, watatoa sadaka kweli nilipe hii rent? Where is your faith? Mungu anasema in the book of Hebrews chapter 11 verse 6, you cannot please me without faith. You have to have faith. Kila wakati unajua uko na calling ya Mungu ndani yako. Your assignment is to go there, out there, and to fetch those souls for Christ, not money, not for your benefits, but for the beneficial of Christ. Let these souls, enda uzitoe hizo souls mahali zimekwama, patia Yesu, Yesu atakulipa. Maandiko inasema tutalipwa duniani 100 na mbinguni 100. Elijah alikuwa na njaa na alikuwa anafanyia Mungu kazi sana, kiasi ya kwamba alienda kwa mama akapata ndio lunch ile wamebakisha, na wakasema hawana chakula ingine ndio wakufe. Lakini Elisha alikula ile chakula akashiba, akawauliza ni nini mko nayo, akasema hakuna, just empty jars, na akasema enda uzilete hapa, na ndio ilienda zikajaa unga na chakula ikapatikana. Elisha alikuanga na miracles, lakini ukimwangalia nje hakuwa na kitu. Ni vizuri tuishi kwa kutii Mungu. Viungo vya ndani ndivyo muhimu kuliko viungo vya nje. Mguu inaweza vunjika na ipone na utembee na usurvive. Roho ikitoka unakufa. Mara zikitoka unaisha. Macho ikitoka unakuwa mpofu. Ulimi ikitoka hutaiongea tena. Viungo vya ndani, unaona akili hujaiona vizuri, lakini itoke hapo umekuwa baradhuni. Ni vizuri tuelewe, let us respect God that you cannot see but you can see his deeds. Tumheshimu kwa sababu hapa unaona then the Lord's spirit left Saul. Ukisoma 1 Samuel 16 verse 14, the Lord's spirit left Saul, an evil spirit sent by the Lord tormented him. Roho wa Mungu anakuondokeanga wakati unakosa kutii. Na ndio unaona Mungu wakati alienda akainamia sanamu. Imagine alienda kwa mchawi. Saul alienda kwa mganga. Kaambia mganga, mimi nataka kuongea na Saul. Hebu summon spirit ya Samuel. Na ndio Samuel alikuja na hasira mingi. Akasema, unaona hivi vile umekuja kutafuta msaada kwa mamiungu, ukafanya mtakatifu ukamshusha, wewe na watoto wako mtanijoin. Na ndio maana alikufa na maisha yake ikaishia hapo. Na ndio maana Daudi akaanointiwa. Daudi akaonekana ni mtiifu, ni mtu wa kurepent, ni mtu alipenda kupendeza Mungu, ni mtu alipenda kualign with the word of God. He was a repentant man. Lazima tukae vile Daudi alipendeza Mungu, mpaka Mungu akasema akiwa katika kiti chake cha enzi, nimeona mtu anaye roho kama yangu. Wacha tutii Mungu, naye Mungu azidi kutuinua. Tusijiinue, kwa sababu usiseme mimi ni apostle, mimi ni prophet, mimi ni bishop, lakini ndani yako ni bure, disobedience, rebellion, witchcraft. Lazima tuokoke na tutubu, repent, na Mungu atakusikia. Mbarikiwe.